Habari za muda huu mtazamaji wa Television Tumaini popote pale ulipo, bila shaka ujambo na karibu katika Tumaini Habari, ikiwa leo ni Jumatatu ya Aprili 29 na tulionayo kwa muktasari hapa Tumaini Habari ni pamoja na wakuu wa nchi za Afrika wakutana kwenye mkutano wa 21 wa AIDA. Mwenge wa Uhuru umeingia mkoani Pwani ukitokea mkoani Morogoro. Zaidi ya watu 24 wamefariki dunia baada ya bwawa kupasuka huko nchini Kenya. Na katika habari za michezo na burudani, Tanzania kushiriki mashindano ya kimataifa ya mchezo wa chesi huko Hungary. Na mtazamaji, jina langu naitwa Franki Godfrey kama nilivyokutaarifu hapo awali. Lakini pia mtazamaji mpendwa, katika kuelekea siku ya hedhi salama duniani, Tumaini Media inakualika katika kampeni ya Binti Salamu Shangwe mwaka mzima yenye lengo la kukusanya taulo za kike kwa ajili ya mabinti wenye uhitaji zaidi ya 9127 kutoka wilaya ya Kisarawe. Ungana nasi kwenye kampeni hii kwa kuchangia fedha kupitia Voda lipa namba 5984111, jina litatokea Radio Tumaini. Lakini pia unaweza pia kutuma kwenye laini ya Tigo namba 0658 444 216, jina litatokea Tumaini Media, au unaweza kuchangia taulo za kike kwa kuziwasilisha katika ofisi zetu za Tumaini Media zilizopo parokia ya Kristo Mfalme Tabata Magengeni. Lakini pia kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kupitia namba 0658 444 216 na Mungu atakubariki katika majitoleo yako ya Binti Salamu Shangwe mwaka mzima. Mtazamaji, tuianze Tumaini Habari kwa taarifa inayomhusu marais na viongozi wa serikali wa nchi mbalimbali kutoka barani Afrika wamekutana jijini Nairobi nchini Kenya kwenye mkutano wa kimataifa wa maendeleo kwa ushirikiano na Benki ya Dunia AIDA. Mbali na viongozi wa nchi mbalimbali, mkutano huo umehudhuriwa na viongozi wa mashirika ya kiraia, vijana na wadau wengine wa maendeleo kujadili kuhusu miradi ya maendeleo inayopaswa kutekelezwa barani Afrika kwa kupata msaada wa wadau wa maendeleo. Tupate undani wa taarifa hii.
Akiwasilisha hotuba yake kwa wakuu wa nchi na viongozi mbalimbali waliohudhuria katika mkutano huo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amesisitiza umuhimu wa AIDA kama alivyoeleza kwenye mkutano wa 20 wa AIDA uliofanyika nchini Tanzania na namna Tanzania inavyonufaika kwa miradi ya ujenzi hususan katika mji wa kibiashara wa Dar es Salaam.
AIDA ina mchango mkubwa kwa wanufaika. Kwa mfano, nchini Tanzania tuna mradi wa ujenzi wa miundombinu Dar es Salaam unaoitwa mradi wa Msimbazi ambao umefadhiliwa kwa kiasi cha dola milioni 2 za Kimarekani na kwa ajili ya kutunza rasilimali zake. Tanzania imeweza kupata nyongeza ya dola za Kimarekani milioni 60 kutoka kwa washirika wengine kwa ajili ya mradi huu wenye lengo la kutanua njia za maji na kupunguza mafuriko kwenye makazi ya watu na kufanya maendeleo kwenye kitovu chetu cha kibiashara.
Mpango huu wa maendeleo ya kimataifa unashirikiana na Benki ya Dunia unatekeleza miradi kwenye nchi 75 duniani. Lengo la muungano huo ni kusaidia mataifa maskini kupambana na umaskini kwa kuwezesha utoaji wa mikopo kwa riba nafuu kwa ajili ya maendeleo ya kiuchumi, kuwezesha kuleta usawa na kuboresha maisha ya watu. Katika mwaka wa fedha uliokamilika Juni 2023, AIDA ilitoa dola bilioni 34.2 kwa ajili ya msaada, huku mataifa ya Afrika yakipokea asilimia 75 ya fedha hizo kwa ajili ya maendeleo.
Mtazamaji, tukiwa tumesalia kwenye mkutano huo, mawaziri wa fedha wa Afrika Mashariki nao walikutana jijini Nairobi nchini Kenya kwenye mkutano maalum wa kujadili vipaumbele vya Afrika ili viweze kuzingatiwa katika maandalizi ya mzunguko wa 21 wa mfuko maalum wa maendeleo ya Benki ya Dunia ya AIDA 2021 unaotarajiwa kuanza Julai 2025 hadi Juni 2028. Hii hapa ni taarifa zaidi.
Ni mawaziri wa fedha wa Afrika Mashariki kwenye mkutano maalum uliofanyika katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Kenyatta jijini Nairobi, Kenya. Akizungumza katika mkutano huo, waziri wa fedha wa Tanzania Dr. Nchemba anaeleza umuhimu wa mkutano huo na jinsi Tanzania itakavyonufaika katika mfuko maalum wa dirisha la 21 la AIDA ili kuweza kuchangia katika utekelezaji wa ajenda na malengo ya bara la Afrika.
Kama Tanzania kwa kiwango kikubwa tumekuwa tukitumia dirisha hili katika kupata fedha ambazo zinatumika kwenye huduma za jamii, mfano kwenye mikopo ambayo imeenda kwenye elimu, imeenda kwenye maji, imeenda kwenye umeme. Ni mara nyingi inatumia dirisha hili ili wananchi waweze kupata huduma kwa bei nafuu, lakini pia ili kuiwezesha nchi kutokuwa na mzigo wa madeni, kwa kuwa dirisha hili ni dirisha ambalo linatoa mikopo kwa masharti nafuu, yani concessional loans, ambazo kwa kiwango kikubwa asilimia yake ya riba haizidi 2% na kwa asilimia kwenye kuanzia 1% na haizidi 2%.
Kwa mujibu wa Waziri Dr. Nchemba, dirisha hilo ambalo riba ya mikopo yake haizidi 2% limekuwa likitoa mikopo kwa nchi za Afrika yenye masharti nafuu ili kuzipunguzia nchi hizo kupata mikopo kutoka benki za kibiashara ambayo huwa na gharama kubwa. Aidha, Dr. Nchemba amesema kuwa mkutano huo utasisitiza umuhimu wa kupatikana kwa fedha za AIDA kwa ajili ya kusaidia nchi kutoka katika athari za majanga na kuwezesha kurejea katika hali ya kawaida kwa ajili ya maendeleo endelevu Afrika.
Mawaziri wamekaa kuandaa kikao cha wakuu wa nchi ambacho lengo lake ni kuongeza rasilimali ili kuzifanya nchi za Afrika zinufaike na dirisha hilo lenye masharti nafuu ili kupunguza ushiriki wa nchi za Kiafrika kupata mikopo ile ya kibiashara ambayo mingi huwa inakuwa ni ghali. Kipindi cha neema kabla hujaanza kulipa wakati mwingine kinaenda miaka 5 mpaka miaka 10. Kwa maana hiyo, ili ni fursa ambazo nchi za Afrika, nchi zinazoendelea zinatumia kuepukana na mzigo wa madeni.
Mkutano huo umehudhuriwa pia na waziri wa nchi ofisi ya Rais, Fedha na Mipango Zanzibar, Dr. Saada Mkuya Salum, Katibu Mkuu Wizara ya Fedha, Dr. Natu El Maamry Mwamba, Kamishna wa Fedha wa Nje Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango Zanzibar, Yusufu Ibrahim Yusufu na viongozi wengine wa wizara.
Mwenge wa Uhuru kitaifa umeingia mkoa wa Pwani ukitokea mkoani Morogoro, ambapo utakagua na kuweka jiwe la msingi na kutembelea miradi 126 yenye thamani ya trilioni 8.536, ambapo kati ya miradi hiyo 18 itawekwa mawe ya msingi huku 22 itazinduliwa na 86 itakaguliwa. Taarifa zaidi na Monica Msomba kutoka mkoani Pwani.
Akipokea mbio za Mwenge wa Uhuru eneo la Bwawani kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Morogoro Adam Malima, mkuu wa mkoa wa Pwani Abubakar Kunenge amesema mwenge utakimbizwa umbali wa kilomita 1225.3 katika halmashauri 9 na wilaya 7 za mkoa wa Pwani na umeanzia katika halmashauri ya Chalinze wilaya Bagamoyo ambapo umepitia miradi 29 yenye thamani ya shilingi bilioni 15.2.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweka mazingira bora kabisa kwa ustawi na ufanisi wa sekta binafsi hapa nchini, na ndio unaona maendeleo haya makubwa tunayoyapata katika mkoa wetu na nchi yetu.
Mwenge wa Uhuru katika wilaya yetu ya Bagamoyo utatembelea halmashauri mbili, halmashauri ya Chalinze pamoja na halmashauri ya Bagamoyo, na utakimbizwa katika wilaya yetu na kupitia miradi 29 yenye jumla ya shilingi bilioni 15.2.
Hapa unapoona palipojengwa daraja hili, tumepoteza wakina mama hapa, tumepoteza watoto katika aina mbalimbali.
Wako waliozama na maji, lakini pia wako waliofariki wakina mama kwa sababu ya uzazi. Lakini Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa shilingi milioni 365 ambayo ndio zinakwenda kuwa mkombozi wa maisha yetu wana Visakazi na wana Ubena.
Katika hatua nyingine, Chalinze FM Radio 97.5 Sauti ya Jamii ni kati ya miradi iliyopitiwa na Mwenge wa Uhuru, ambapo kiongozi wa mbio za Mwenge kitaifa Godfrey Mzava amempongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha nyingi za miradi ya maendeleo.
Kwa leo tunatimiza halmashauri ya 28 katika mbio hizi za Mwenge wa Uhuru. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kufanya kazi kubwa sana. Tumepita sisi wenyewe tumeona na Mwenge wa Uhuru umeshuhudia fedha nyingi ambazo zimepelekwa katika miundombinu, lakini pia fedha nyingi sana zimekwenda katika miradi ya huduma za kijamii na wananchi wanaendelea kufurahia kuona matunda hayo.
Aidha, pamoja na mambo mengine, kiongozi wa mbio za Mwenge kitaifa amewapongeza wakala wa barabara za mjini na vijijini TARURA kwa kufuata utaratibu wa kupata mzabuni.
Tumefurahi sana kwamba wenzetu hawa wa TARURA katika kutangaza zabuni ya mradi huu walipitisha kwenye mfumo wa kidigitali wa manunuzi ya umma, na ndio maelekezo ya serikali. Kwanza manunuzi yote ya umma yapitie kwenye mfumo ambao unasimamiwa na wenzetu wa PPRA kwa maana ya mamlaka ya udhibiti wa manunuzi ya umma. Mfumo ule umetengenezwa vizuri sana.
Kauli mbiu ya Mwenge wa Uhuru mwaka huu 2024, tunza mazingira na shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu. Monica Msomba, TUMAINIHABARI, Pwani.
Asante Monica Msomba kwa taarifa hiyo kutoka huko mkoani Pwani. Tume ya Nguvu za Atomu Tanzania imesema kupitia serikali ya awamu ya sita imeongeza ukusanyaji wa maduhuli ya serikali kutoka bilioni 8.7 mwaka wa fedha 2020 hadi 2021 na kufikia bilioni 10.9 mwaka wa fedha 2022 2023. Mwandishi wetu Innocent John ana undani wa taarifa hii.
Ni katika mwendelezo wa vikao vinavyoandaliwa na ofisi ya msajili wa hazina vikihusisha wahariri, waandishi wa habari na taasisi zilizo chini ya ofisi hiyo. Profesa Lazaro Busagara ni mkurugenzi mkuu wa TAEC, amesema mafanikio walioyafikia ni kutokana na juhudi za serikali ya awamu ya sita kufungua ofisi za kanda mipakani na kutumia mifumo ya TEHAMA katika kutoa huduma. Aidha, Profesa Busagara amesema zaidi ya matukio 17 ya mionzi yalizuiliwa na tume hiyo yasilete madhara kwa jamii.
Ilitokea mtu fulani akakamatwa na kifaa kizito kinachotoa mionzi, alafu akitafuta wateja awauzie, akalala nacho hicho kifaa. Baada ya siku chache kama wiki mbili hivi, vyombo vya ulinzi na usalama vikavikamata kwa kushirikiana na sisi. Yule mtu alifariki baada ya siku ya wiki mbili. Kwa hiyo maana yake ni kwamba angeuzia watu wengine na wengine, ingeendelea kuleta madhara. Kwa hiyo hayo ndio matukio ambayo nafikiri ni yanatosha kwa sasa, lakini tuna matukio zaidi ya 17 ambayo yalishajitokeza hapa nchini.
Ameongeza kuwa licha ya kufanya kazi kubwa, lakini bado kuna changamoto ambazo wanakutana nazo katika utendaji wa kazi.
Changamoto kubwa ni hii ya kutoeleweka. Yaani ukianza kuongelea nuclear, yaani mtu akisikia nuclear tu ameshaanza kufikiria bomu. Akimaliza kufikiria bomu anafikiria umeme. Na akishagundua kwamba bomu alimuhusu, labda na umeme bado hamjaanza kuzalisha wa kutumia teknolojia ya nuclear, anajua hakuna nuclear nchini. Anasahau kwamba hizi ni nguvu za atom. Na miili yetu tu, miili hii imetengenezwa kwa atom. Labda sema tu kwamba haitoi mionzi, lakini imetengenezwa kwa atom. Kwa hiyo atom ziko sehemu zozote. Sasa nguvu za atom unaweza ukazikuta maeneo mengi, hata hapa tulipo zipo, lakini kiwango gani?
Kwa upande wake, mwakilishi kutoka jukwaa la wahariri TEFU amewashukuru tume hiyo na kuwaomba waendelee kutoa elimu zaidi kwa jamii.
Ambayo kimsingi Imetupa mafunzo na mafundisho mengi, na hata wakati mwingine tutapenda kutamani kuendelea kupata semina na mafunzo kama haya ambayo yanafungua pia uelewa. Waandishi, sisi waandishi wengi wa habari tumesoma masomo ya sanaa kwa maana ya HKL, HGK na nini. Kwa hiyo mambo haya ya mionzi na nini wakati mwingine akawa ametupita kushoto kidogo, lakini kupitia semina kama hizi tunakuwa tunapata huo ufahamu na uelewa, hata tunaweza kwenda kupeleka kitu kwa wasikilizaji, wasomaji, watazamaji ambacho kinakuwa kidogo tunauelewa nacho mkubwa. Kwa hiyo tunashukuru, na wakati mwingine tutapenda zaidi kuendelea kutoa semina kama hizi.
Moja ya majukumu ya TAEC ni kusimamia na kudhibiti matumizi salama ya mionzi, pia kuhamasisha na kuendeleza matumizi salama ya sayansi na teknolojia ya nyuklia. Hivyo mkurugenzi mkuu wa tume hiyo ameviomba vyombo vya habari kuendelea kutoa elimu na kuhamasisha umma juu ya manufaa ya teknolojia ya nyuklia katika kujiletea maendeleo, pasipo kusahau kutoa elimu juu ya madhara ya teknolojia hii.
Asante Innocent John kwa taarifa hiyo. Shirika la Muungano wa Jamii Tanzania MUJATA limeiomba serikali kurejesha mabaraza ya ulezi na usimamizi wa nidhamu ya jamii ili kuepuka vitendo viovu vinavyoendelea kujitokeza katika jamii hapa nchini. Taarifa ya mwandishi wetu kutoka huko mkoani Mara inasomwa hapa studioni.
Ni vijana zaidi ya 50 wakiwa katika matembezi ya uhamasishaji wa maadili kwa jamii kutoka jijini Mwanza hadi kijijini Butiama mkoani Mara kwa nia ya kutoa ujumbe juu ya jamii kurejesha maadili na utaifa wao. Wakielezea umuhimu wa matembezi hayo ya kilomita zaidi ya 200, viongozi wa Shirika la Muungano wa Jamii Tanzania MUJATA wamesema wameamua kufanya hivyo ili kufikisha ujumbe kwa jamii.
Baba wa Taifa alilelewa vizuri kwenye familia yake, hivyo tukapata kiongozi bora aliyeweza kulikomboa taifa letu kutoka kwenye uongozi wa kikoloni. Tumeiambia jamii, watu kama hawa baba wa taifa tusiwakose kwenye taifa. Tuendelee kuwekeza kikamilifu kwenye malezi, huku tukitambua jukumu la kila mmoja, baba, mama, mlezi wa familia. Tumeshikilia hatima ya maendeleo na vipaji vya watoto wetu.
Maana tumebaini kwamba utawala wa familia unapokuwa mbovu umekuwa ni kichocheo kikubwa cha mmomonyoko wa maadili ndani ya jamii zetu. Kwa hiyo matembezi haya tuliandaa rasmi yakiendana na maadhimisho ya muungano wa taifa letu la Tanzania, na leo hii tumefika katika eneo la baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Pamoja na malengo hayo mazuri katika taifa hili, lakini pia suala la amani linapewa fursa kubwa katika matembezi haya. Wakipokea matembezi hayo, mmoja wa wanafamilia wa hayati baba wa taifa na mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wilayani Butiama, Julius Masumbo, anabainisha umuhimu wa matembezi hayo.
Lakini sisi tunashangaa kabila mengine yanatoka mikoa mingine yanakuja mpaka hapa, na sisi tumekaa, na sisi ndio walengwa wa baba wa taifa. Kwa sababu Mwalimu alisaidia taifa lote ndio, lakini alianzia wapi? Kwake. Wanasema palilia kwako, naenda wapi? Unaenda nje. Lakini sasa sisi tumelala mno Wazanaki. Ni kwa nini tuwe hivyo? Hatuoni mfano kwa wengine wanayofanya mifano, wanakuja mpaka, ni kwa nini? Tunakitaka nini?
Mabaraza ya mila na desturi, yale mabaraza ya mila na desturi pamoja na mambo mengine, wasiangalie tu mambo ya kampeni, waangalie maadili ya viongozi, waangalie maadili ya vijana, waangalie maadili ya wazee, waangalie maadili ya nchi hii. Utamaduni wa Mtanzania ukimomonyoka, nchi haitakuwepo. Ndio maana baba wa taifa wakati ule mwaka 67 nadhani aliunda vijana na utamaduni na vijana ili waweze kupata mambo ya utamaduni, mambo ya maadili. Maadili yalikuwa yanachukuliwa hapo.
MUJATA ni mojawapo ya mashirika nchini Tanzania ambayo yamekuwa mstari wa mbele kuhamasisha jamii ya Kitanzania kurejesha misingi ya utaifa iliyoasisiwa na viongozi wa taifa hili.
Waziri wa Sanaa, Michezo na Utamaduni Dr. Damas Ndumbaro ametaka jamii kuwa na moyo wa kuwasaidia watoto wenye mahitaji maalumu, ikiwa ni pamoja na kuwapatia huduma bora ya matibabu, ambapo wizara yake imegawa vitabu Na vifaa vya kujifunzia kwa wanafunzi wenye uhitaji katika shule ya msingi Luhila Luhumwiko manispaa ya Songea na Ilembula iliyopo mkoani Njombe. Kutoka Songea, Geoffrey Nilai ana undani wa taarifa hii.
Dr. Ndumbaro amesema hayo wakati anafungua mafunzo ya siku moja ya urasimishaji wa kazi za sanaa mbalimbali katika ukumbi wa manispaa ya Songea mkoani Ruvuma.
Katika jamii ni muhimu sana kutambua uwepo wa watu wenye mahitaji maalum. Kwa leo watagawiwa vitabu pamoja na vifaa mbalimbali vinavyowahusu wao, na vifaa vingine ni vifaa vya majaribio kwa ajili ya kusaidia wanafunzi wenye uoni hafifu na wasioona kabisa katika shule mbalimbali.
Aidha, Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo iliingia mkataba wa kimataifa wa kubadilisha baadhi ya vifungu vya kisheria vya haki miliki ili kuruhusu kutafsiri vitabu vya kujifunzia viwekwe kwenye mfumo wa kuwasaidia walemavu wa macho kujifunza.
Sisi kama Tanzania tulisaini makubaliano ya kimataifa kupitia Shirika la Miliki Bunifu Duniani, yani WIPO, na katika ule mkataba tuliosaini, sisi kama COSOTA huwa tunasimamia haki miliki. Huwezi ukachapisha kitabu cha mtu mwingine bila ridhaa. Huwezi ukakibadilisha kitabu kutoka kwenye chapisho la kawaida ukaweka kwenye format unayotaka wewe bila ridhaa ya mwenye kitabu. Lakini mkataba ule unaruhusu, ukisha saini kama nchi, unaruhusu kuweza kutafsiri vile vitabu bila kuhitajika ridhaa za wenye vitabu. Kwa hiyo nishukuru sana serikali kupitia Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Waziri, na kupitia Bunge kwa kuridhia mkataba ule, na baada ya mkataba ule kuridhiwa, tuliweza kubadilisha sheria. Kwa moja ya manufaa ambayo yamepatikana baada ya kuridhia mkataba huo ni pamoja na taasisi ya Tanzania League of the Blind ambao tuko nao pale, wameweza kupata mradi kutoka WIPO ambao wameweza kutafsiri vitabu kwa ajili ya kuwanufaisha wale wasioweza kuona au wenye uoni hafifu.
Wakuu wa shule za msingi St. Vincent Ruhuiko, Ruhila na Ilembula wameishukuru Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo kwa kutoa vifaa vya kujifunzia kwa watoto wenye ulemavu.
Nashukuru sana kwa kupewa vitabu ambavyo vitasaidia katika ujifunzaji na ufundishaji. Kwa hiyo natoa wito kwa wadau wengine ambao wanatambua umuhimu wa watoto hawa wenye mahitaji maalum, hususan viziwi na wengine pia wenye mahitaji maalum, wawe na moyo huo wa kuona hitaji na kuwasaidia kadiri wanavyoweza.
Semina hiyo ilishirikisha wadau wa sanaa wa makundi mbalimbali, watunzi na waandishi wa vitabu pamoja na filamu kutoka katika wilaya zote za mkoa wa Ruvuma, lengo likiwa ni kutoa elimu ya muhimu wa wasanii kurasimisha kazi zao. Geoffrey Nilahi, Tumaini Habari, Songea.
Asante Geoffrey Nilai kwa taarifa hiyo kutoka huko mkoani Ruvuma. Mtazamaji, kwa taarifa yake Geoffrey Nilai inanipa wasaa wa kupata mapumziko mafupi. Nikirudi tutaendelea Tumaini Habari. Nikusihi endelea kwa pamoja nasi.
Waheshimiwa madekano, maparoko, mapadre, watawa na waamini walei wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Tumsifu Yesu Kristo. Zimebaki siku chache tu kabla ya kusherehekea jubilei ya mchungaji wetu mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mhashamu Askofu Mkuu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi anapotimiza miaka 25 ya uaskofu hapo tarehe 16 mwezi Mei 2024. Kwa niaba ya askofu msaidizi mwenzangu Mhashamu Baba Askofu Henry Mchamungu, nichukue nafasi hii kualika wanajimbo kuu la Dar es Salaam kujiandaa vizuri kwa michango, maandalizi ya zawadi, sherehe na zaidi sana kwa sala, tukimwombea askofu wetu mkuu na pamoja naye kumshukuru Mungu kwa kumjalia kutimiza miaka 25 ya huduma Katika daraja ya uaskofu. Tukizingatia kwamba tutakuwa na ugeni mkubwa hapa jimboni wa maaskofu wote wa Tanzania na wageni kutoka majimbo mbalimbali ya Tanzania na nje ya Tanzania, nipende kuchukua nafasi hii kuwahimiza kutoa michango ya parokia na taasisi zetu mbalimbali kwa moyo wa ukarimu ili kufanikisha tukio hilo kubwa na muhimu sana katika jimbo letu. Aidha, nipende kuwafahamisha kwamba sherehe hizo za jubilei zitaanza rasmi kwa adhimisho la masifu ya jioni ya Jumatano tarehe 15 mwezi Mei 2024 yatakayofanyika katika kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu kuanzia saa 11 kamili jioni. Kisha misa yenyewe ya jubilei itafanyika katika viwanja vya Msimbazi Center siku ya Alhamisi tarehe 16 mwezi Mei 2024 kuanzia saa 3 kamili asubuhi na kufuatiwa na mashangilio baada ya misa. Asanteni sana kwa ushirikiano na mwitikio wenu katika kuiandaa vyema sherehe hiyo ya jubilei ya askofu wetu mkuu. Mwenyezi Mungu awabariki nyote na kwa namna ya pekee ambariki mshangwera wetu askofu wetu mkuu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi. Nawatakieni maandalizi mema. Tumsifu Yesu Kristo.
Katika kuelekea siku ya hedhi salama duniani, Tumaini Media inakualika katika kampeni ya Binti Salam Shangwe mwaka mzima yenye lengo la kukusanya taulo za kike kwa ajili ya mabinti wenye uhitaji zaidi ya 9127 kutoka wilaya ya Kisarawe. Ungana nasi kwa kuchangia fedha kupitia Vodacom lipa namba 59 84 111. Jina ni Radio Tumaini na Tigo Pesa namba 0658 444216. Jina Tumaini Media. Au unaweza kuchangia taulo za kike kwa kuziwasilisha katika ofisi zetu za Tumaini Media zilizopo Parokia Kristo Mfalme Tabata Magengeni. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kupitia namba hii 0658 444216. Mungu akubariki kwa majitoleo yako. Binti Salam, shangwe mwaka mzima.
Na mtazamaji, na kama unajiunga nasi, hii ni TUMAINIHABARI na tunasonga mbele. Mara hii tuelekee huko mkoani Tanga. Mstahiki Meya wa jiji la Tanga Abdalla Shilowa amesema katika kipindi cha miaka mitatu ya uongozi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, serikali imetoa kiasi cha zaidi ya shilingi bilioni 31 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo ambayo kukamilika kwake kutawanufaisha wananchi wa mkoa huo. Taarifa zaidi na Dominic Maro kutoka huko mkoani Tanga.
Amesema hayo wakati akiongea na waandishi wa habari ofisini kwake, akieleza mafanikio yaliyopatikana kwenye miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo itawanufaisha wananchi.
Tumeshapokea fedha kutoka serikali kuu ya Dr. Samia Suluhu Hassan takriban bilioni 31, bilioni 31 milioni 40 762 381. Hizi ni fedha za miradi ya maendeleo. Kuna jengo la Machinga Complex, Dr. Samia ametupa milioni 540 laki 340 273. Kwenye mfuko wa afya Dr. Samia ametupa zaidi ya milioni 802 laki 968 elfu 819. Tukizungumza masuala ya elimu bila malipo kwa shule za msingi, Dr. Samia ametupa bilioni 2 milioni 28 laki 557 elfu 291. Tukizungumza elimu ya bila malipo kwa upande wa sekondari, Dr. Samia ndani ya miaka mitatu ametupa watu wa jiji la Tanga bilioni 5 milioni 717 354 elfu 903. Tukizungumza mpango wa kusaidia kaya maskini kupitia miradi ya TASAF, Dr. Samia ametupa bilioni 2 milioni 434 milioni 971,333 shilingi.
Aidha, Meya Shiloo amesema kwa sasa jiji la Tanga wanajivunia kupokea fedha za utawala ambazo zinaweza kuendesha shughuli na mipango ya serikali.
Lakini kwenye suala mambo ya utawala, fedha ambazo ni za ruzuku kutoka serikali kuu, ruzuku kutoka kwa wafadhili na wahisani, Dr. Samia ametupa zaidi ya bilioni 110, zaidi ya bilioni 110 kwa ajili ya kuendesha halmashauri ya jiji la Tanga, ambapo tumeweza kulipa mishahara na stahiki za watumishi wa umma zote. Tuna watumishi zaidi ya 3,000 kuanzia mkurugenzi mwenyewe na watumishi wake mpaka karani wa mwisho, zaidi ya bilioni 110.
Jiji la Tanga ni kati ya majiji sita hapa nchini ambazo zinapokea fedha za miradi mbalimbali ikiwemo ya afya, elimu, maji, umeme pamoja na miundombinu ya barabara. Nikiripoti kutoka Tanga, ni mimi Dominic Maro, Tumaini Habari.
Asante Dominic Maro kwa taarifa hiyo kutoka huko mkoani Tanga. Vijana wametakiwa kuwa wabunifu katika kujiendeleza na kubuni miradi mbalimbali ya kuwaingizia kipato ambavyo vitawasaidia katika kuinua kimaisha na kuachana na utegemezi ambao umekuwa ukiwarudisha nyuma kimaendeleo. Taarifa zaidi na Joel Maduka kutoka huko mkoani Geita.
Wito huo umetolewa na askofu wa kanisa la Africa Inland Church AICT Diocese ya Geita, Ruben Ng'wala, wakati wa ibada ya kuwekwa wakfu kwa tenti na viti kwenye idara ya vijana wa dayosisi hiyo. Akizungumza juu ya umuhimu wa vijana kuwa wabunifu, Askofu Ng'wala amegusia umuhimu wa kuweka wakfu vitu ambavyo vinaletwa kanisani,
kwamba kuweka wakfu vitu ambavyo Mungu anatupatia, hata kama kiwa ni kitu cha kwako binafsi au cha kifamilia, ni jambo ambalo Mungu ameliagiza, ni jambo ambalo maandiko yanasisitiza kwamba ni vizuri mtu wa Mungu unapopata kitu, unaponunua kitu, unapopewa kifaa fulani, unapopata jambo jipya, inapaswa uliweke wakfu mbele za Bwana ili uthibitishe kwamba unamshukuru Mungu kwa ajili ya kile ambacho Mungu amekubariki.
Akisoma risala mbele ya mgeni rasmi kwa niaba ya vijana, Agnesi Bolautu ameelezea miradi ambayo wameendelea kuifanya pamoja na baadhi ya changamoto ambazo zinawakabili.
Ndugu mgeni rasmi, vijana wa Dayosisi ya Geita wameanza kufanya kazi mbalimbali za vikundi na miradi ya ufugaji, kilimo, uuzaji wa maji, ujasiriamali na kadhalika kupitia makanisa ya mtaa, Local Church, pastoreti na majimbo. Tunamshukuru Mungu wameendelea vizuri. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, palipo na mafanikio hapakosi changamoto, na zifuatazo ni baadhi ya hizo changamoto. Moja, mwitikio mdogo kwa vijana juu ya mambo ya vijana. Mbili, ukosefu wa fedha kwa ajili ya uendeshaji wa shughuli za vijana.
Nao vijana akiwemo mlezi wa vijana Dayosisi ya Geita Mchungaji Andrea Shigela wameelezea madhumuni ambayo yamewapelekea kuanzisha miradi hiyo.
Dhumuni la kuanzisha miradi hii ya idara ya vijana ni kuwasaidia vijana ili kuweza kujikwamua katika kiuchumi. Kwa mfano, tunakuwa na machangizo mengi, tunakuwa na semina, inakuwa ni changamoto upatikanaji wa fedha. Kuchangishana vijana kila siku imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo tumeona tuanzishe miradi ili tuweze kupata kipato cha kwa ajili ya kuendeshea kazi ya Mungu au injili ya Mungu.
Na lengo hasa la miradi hii ni kuhakikisha tunamhudumia kijana kiroho, kimwili, kiakili na hata kiuchumi pia. Na katika nafasi hiyo sisi kama idara tunaona tujipambanue kwa kuanza na miradi hii ambayo sasa kadri tutakavyokuwa tukiendelea, Mungu kutujalia kutupa neema ya kipato, tutaweza kumfikia huyu kijana.
Kanisa la Mennonite Tanzania mkoani Mara limeiomba serikali kuondoa masharti inayosababisha makanisa nchini kushindwa kutekeleza majukumu yao ipasavyo kama wabia wa maendeleo. Taarifa kutoka huko mkoani Mara inasomwa hapa studioni.
Ni katika mahafali ya 26 ya Chuo cha Teolojia College of East Africa Nyambange wilayani Butiama mkoani Mara. Kupitia tukio hili, Askofu Albert Landa anaona kuna haja ya serikali Kuondoa baadhi ya masharti ambayo yamekuwa yakikatisha tamaa kanisa kwenye masuala mbalimbali ya kimaendeleo.
Serikali yetu kupitia tukio hili la leo kwamba tunatambua mchango wa serikali yetu kwa asasi hizi. Hata hivyo, yako mambo yanayohitajika yawekwe sawa na uongozi wa nchi yetu kusudi la kupelekea taasisi za kidini kuwa huru kuendesha na kuendelea kushiriki na kuendesha masuala yake mazima ya maendeleo ya jamii. Kwa mfano, serikali ikubali kushirikiana na kanisa kama mdau wa maendeleo ya nchi wanaoiongoza na sio wapinzani au washindani wake wa kimaendeleo.
Wakizungumzia mageuzi makubwa yanayoendelea kufanyika ndani ya kanisa hilo, viongozi wakuu katika ngazi mbalimbali wanasema hupo wajibu kwa jamii kumjua Mungu ipasavyo.
Nimefurahi sana kuona vijana wetu na watumishi wetu wakihitimu. Hii ina maana kwamba kanisa inaenda pazuri na elimu ni silaha, na tukitumia elimu hii kama alivyosema Nelson Mandela kwamba elimu ndo silaha tunayoweza kutumia kubadilisha dunia.
Kwa sehemu fulani mimi naweza nikasema ni ndani ya vyuo vizuri vinavyotoa elimu bora, elimu inayowasaidia watendakazi wanaoitwa kwa kazi ya Bwana kwenda kutumikia jamii katika maeneo mbalimbali.
Kwa upande wao, mkuu wa chuo na wahitimu wa kozi hiyo ngazi ya stashahada wamekuwa na haya ya kusema.
Na wanafunzi waliohitimu leo ni wanafunzi 6, na wanafunzi 4 wanaendelea na masomo yao katika ngazi ya diploma. Kwa hiyo hao ni cheti ambao wamehitimu wanafunzi 6, na tunategemea pia kupokea wanafunzi wengine mwezi wa 6 tarehe 17 tunaendelea na masomo. Na masomo tunayofundisha kwa kawaida ni masomo ya theolojia ambayo yanahusu juu ya kumjua Mungu kwa undani na kuepukana na dhambi za dunia.
Masomo tuliyoyapata yametusaidia sana. Kwanza yamebadilisha maisha yetu kutoka hali ya zamani mpaka hali ya sasa. Tumeijua sana amani na tumeijua dini zaidi na zaidi.
Chuo cha Teolojia cha Nyabange kimekuwa kikitoa elimu ya astashahada, stashahada na teolojia katika ukanda wa Afrika Mashariki kwa miaka mingi sasa.
Mtazamaji, taarifa hiyo kutoka mkoani Mara inanipeleka kwenye nje ya Tanzania ambapo tunaelezwa kwamba takriban watu 42 wamefariki baada ya bwawa la Kijabe kuvunjika kingo zake katika eneo la Mai Mahiu nchini Kenya. Tupate simulizi zaidi.
Kulingana na gavana wa kaunti ya Nakuru Susan Kihika, idadi hiyo ni makadirio, huku miili zaidi inahofiwa kukwama kwenye tope wakati shughuli za uokoaji zikiendelea. Bwawa hilo linakisiwa kuvunja kingo zake majira ya saa 8 usiku wa kuamkia Jumatatu baada ya kujaa maji ya mvua kubwa inayoendelea kunyesha. Maji hayo yalisambaa kwenye mitaa iliyo karibu na kusababisha vifo na uharibifu mkubwa. Aidha, maji hayo yameharibu barabara kuu ya Nairobi Nakuru na kusomba magari. Magari matano ya uchukuzi yalisombwa na maji likiwemo basi lililokuwa na watu 60. Hata hivyo, hatima ya abiria hao haijulikani. Kufuatia hali hiyo, serikali ya Kenya imeahirisha ratiba ya kufungua shule baada ya likizo kote nchini hadi tarehe 6 mwezi wa 5, huku ikiagiza kamati za usalama za kaunti kote nchini humo kukagua hali ya usalama wa mabwawa yote ya umma na ya binafsi hadi kufikia kesho Jumanne. Selina Matuja, TUMAINIHABARI.
Na ofisi ya mawasiliano ya Vatican imetoa ratiba ya ziara ijayo ya Baba Mtakatifu huko Verona, ambapo watafanya mkutano na viongozi wa kanisa, watoto na wafungwa. Mwandishi wetu ana ripoti zaidi.
Tarehe 18 mwezi wa 5, Baba Mtakatifu atatembelea mji wa kaskazini mwa Italia wa Verona. Baba Mtakatifu ataondoka mjini Vatican na helikopta saa 12:30 asubuhi na kutua Verona saa 2 asubuhi. Atapokelewa na viongozi wa kisiasa wa ngazi za juu, Monsignori Domenico Pompel Na askofu wa Verona Luca Zaia. Mara baada ya kuwasili, atakwenda kwenye basilika la Mtakatifu Zeno kwa ajili ya mkutano wa mapadri pamoja na watawa. Kisha atakutana na watoto pamoja na vijana mbele ya uwanja wa kanisa. Saa 4 asubuhi atawasili kwenye uwanja wa Verona ambapo ataongoza mkutano wenye jina na uwanja wa amani na haki zitakumbatiwa na kujibu baadhi ya maswali kutoka kwa waliohudhuria. Uwanja wa Amani ni mkakati ulioandaliwa na makanisa na vikundi vya kiraia vilivyotumika tangu 1986. Kisha ataenda kwa gari hadi gereza la Montorio ambapo atasalimiana na viongozi wa gereza, wafungwa wanaojitolea, ambapo atatoa hotuba yake, kisha chakula cha mchana pamoja na wafungwa majira ya saa 8:30, kisha kwenda kwenye uwanja wa Bentegodi kwa ajili ya misa takatifu, na saa 10:45 jioni ataondoka kurejea Vatican.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutoka Vatican inanipa wasaa wa kupata mapumziko mafupi. Nikirudi itakuwa ni wasaa wa habari za biashara na uchumi. Nikusihi endelea kuwa pamoja nasi.
Waheshimiwa madekano, maparoko, mapadre, watawa na waamini walei wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, tumsifu Yesu Kristo. Zimebaki siku chache tu kabla ya kusherehekea jubilei ya mchungaji wetu mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mhashamu Askofu Mkuu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi anapotimiza miaka 25 ya uaskofu hapo tarehe 16 mwezi Mei 2024. Kwa niaba ya askofu msaidizi mwenzangu Mhashamu Baba Askofu Henry Mchamungu, nichukue nafasi hii kualika wanajimbo kuu la Dar es Salaam kujiandaa vizuri kwa michango, maandalizi ya zawadi, sherehe na zaidi sana kwa sala, tukimwombea askofu wetu mkuu na pamoja naye kumshukuru Mungu kwa kumjalia kutimiza miaka 25 ya huduma katika daraja ya uaskofu. Tukizingatia kwamba tutakuwa na ugeni mkubwa hapa jimboni wa maaskofu wote wa Tanzania na wageni kutoka majimbo mbalimbali ya Tanzania na nje ya Tanzania, nipende kuchukua nafasi hii kuwahimiza kutoa michango ya parokia na taasisi zetu mbalimbali kwa moyo wa ukarimu ili kufanikisha tukio hilo kubwa na muhimu sana katika jimbo letu. Aidha, nipende kuwafahamisha kwamba sherehe hizo za jubilei zitaanza rasmi kwa adhimisho la masifu ya jioni ya Jumatano tarehe 15 mwezi Mei 2024 yatakayofanyika katika kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu kuanzia saa 11 kamili jioni. Kisha misa yenyewe ya jubilei itafanyika katika viwanja vya Msimbazi Center siku ya Alhamisi tarehe 16 mwezi Mei 2024 kuanzia saa 3 kamili asubuhi na kufuatiwa na mashangilio baada ya misa. Asanteni sana kwa ushirikiano na mwitikio wenu katika kuiandaa vema sherehe hiyo ya jubilei ya askofu wetu mkuu. Mwenyezi Mungu awabariki nyote na kwa namna ya pekee ambariki mshangwera wetu askofu wetu mkuu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi. Na watakieni maandalizi mema. Tumsifu Yesu Kristo.
Na mtazamaji, tumerejea, ni wasaa sasa wa habari za biashara na uchumi. Na katika habari za biashara na uchumi tunapata taarifa Za ubadilishwaji wa fedha za kigeni dhidi ya shilingi ya Tanzania, na hii ni kwa mujibu wa Benki Kuu ya Tanzania BOT, na kama inavyoonekana kwa mfumo wa jedwali kwenye runinga yako. Mtazamaji, kwa ripoti hiyo kutoka BOT inanipa wasaa wa kupata mapumziko mafupi. Nikirudi itakuwa ni wasaa wa habari za michezo na burudani, na tayari mwanamchezo wetu amejaa tele kwa ajili ya kutujuza kile ambacho kimejiri kwenye upande wa habari za michezo na burudani. Tena mapumziko mafupi, nikirudi itakuwa ni wasaa wa habari za michezo na burudani.
Waheshimiwa madekano, maparoko, mapadre, watawa na waamini walei wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Tumsifu Yesu Kristo. Zimebaki siku chache tu kabla ya kusherehekea jubilei ya mchungaji wetu mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mhashamu Askofu Mkuu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi anapotimiza miaka 25 ya uaskofu hapo tarehe 16 mwezi Mei 2024. Kwa niaba ya askofu msaidizi mwenzangu Mhashamu Baba Askofu Henry Mchamungu, nichukue nafasi hii kualika wanajimbo kuu la Dar es Salaam kujiandaa vizuri kwa michango, maandalizi ya zawadi, sherehe na zaidi sana kwa sala, tukimwombea askofu wetu mkuu na pamoja naye kumshukuru Mungu kwa kumjalia kutimiza miaka 25 ya huduma katika daraja ya uaskofu. Tukizingatia kwamba tutakuwa na ugeni mkubwa hapa jimboni wa maaskofu wote wa Tanzania na wageni kutoka majimbo mbalimbali ya Tanzania na nje ya Tanzania, nipende kuchukua nafasi hii kuwahimiza kutoa michango ya parokia na taasisi zetu mbalimbali kwa moyo wa ukarimu ili kufanikisha tukio hilo kubwa na muhimu sana katika jimbo letu. Aidha, nipende kuwafahamisha kwamba sherehe hizo za jubilei zitaanza rasmi kwa adhimisho la masifu ya jioni ya Jumatano tarehe 15 mwezi Mei 2024 yatakayofanyika katika Kanisa Kuu la Mtakatifu Yosefu kuanzia saa 11 kamili jioni. Kisha misa yenyewe ya jubilei itafanyika katika viwanja vya Msimbazi Center siku ya Alhamisi tarehe 16 mwezi Mei 2024 kuanzia saa 3 kamili asubuhi na kufuatiwa na mashangilio baada ya misa. Asanteni sana kwa ushirikiano na mwitikio wenu katika kuiandaa vyema sherehe hiyo ya jubilei ya askofu wetu mkuu. Mwenyezi Mungu awabariki nyote na kwa namna ya pekee ambariki mshangwera wetu askofu wetu mkuu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi. Na watakieni maandalizi mema. Tumsifu Yesu Kristo.
Katika kuelekea siku ya hedhi salama duniani, Tumaini Media inakualika katika kampeni ya Binti Salam Shangwe mwaka mzima yenye lengo la kukusanya taulo za kike kwa ajili ya mabinti wenye uhitaji zaidi ya 9127 kutoka wilaya ya Kisarawe. Ungana nasi kwa kuchangia fedha kupitia Vodacom lipa namba 59 84 111. Jina ni Radio Tumaini na Tigo Pesa namba 0658 44 42 16, jina Tumaini Media. Au unaweza kuchangia taulo za kike kwa kuziwasilisha katika ofisi zetu za Tumaini Media zilizopo Parokia Kristo Mfalme, Tabata Magengeni. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kupitia namba hii 0658444216. Mungu akubariki kwa majitoleo yako. Binti Salamu, shangwe mwaka mzima.
Na mtazamaji, ni wasaa sasa wa habari za michezo na burudani, na moja kwa moja naungana na Nicholas Kiroko, yeye ni mwenye undani wa habari za michezo na burudani. Nicholas Kiroko, kama unanipata, uwanja ni wako.
Na asante sana kwenye habari za michezo yako mengi. Tuanzie na mchezo wa chess ambako huku ni kwamba hatimaye mabingwa wa Tanzania kwa upande wa wanaume na wanawake wamepatikana katika mashindano ya ubingwa wa taifa ya mchezo wa chess yaliyofanyika kwa lengo la kupata wawakilishi wa Tanzania katika michuano ya kimataifa. Geoffrey Mwanyika, yeye ni mwenyekiti wa chama cha chess, amesema mashindano hayo yalifanyika kwa lengo la kupata timu mbili zitakazotarajiwa kwenda pale nchini Hungary mwezi Septemba mwaka huu kwa ajili ya mashindano ya dunia kwa mchezo huo.
Tanzania Open Championship ambayo ilikuwa ni tunatafuta watu watakaofuzu kwenda Budapest, Hungary mwezi wa 9, na timu hizo ni timu mbili, timu ya wanawake na timu ya wanaume, ambapo tulihitaji washindani wanaume watano na wanawake watano, na kwa mashindano yao tumefanya na tumeweza kuwapata leo hii. Kwa hiyo kinachofuata ni maandalizi yao ya kutosha kwa ajili ya mwezi wa 9 kwenda kuwakilisha Tanzania.
Kwingineko ni kwamba naibu waziri wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo nchini Hamis Mwinjuma amevitaka vilabu vya soka nchini viwekeze katika soka la vijana kwa lengo la kuibua na kukuza vipaji vipya vya watoto. Mheshimiwa Mwinjuma amesema hayo wakati wa uzinduzi wa mashindano ya Dar Youth Cup 2024 ambayo yanatarajiwa kufanyika rasmi kabisa Mei 11 mwaka huu pale jijini Dar es Salaam.
Na umuhimu wa wao kutia mkazo zaidi kwenye kutengeneza vipaji vyao. Hata kama ni biashara inatakiwa kufanyika, basi watengeneze vipaji kwa ajili ya kuviuza ama kuchezea kwenye timu zao. Hili ni jambo ambalo linatakiwa kuwekewa msisitizo zaidi kwa sasa, na ndio maana unakuja kugundua ukiangalia kama klabu zetu zinafanya vizuri sana kwenye mashindano ya kimataifa, lakini timu yetu ya taifa ndio sasa hivi inajikongoja kongoja, na ni kwa sababu hatukuwa na utaratibu na utamaduni wa kutengeneza wachezaji toka chini. Kwa hiyo klabu zetu zinashikiliwa zaidi na wachezaji kutoka nje.
Kwingineko ni kwamba mwenyekiti wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba Murtaza Mangungu amezungumza mengi baada ya timu yake kutoa ubingwa wa kombe la Muungano kwa mwaka 2024 mara baada ya kuichapa Azam FC bao 1-0. Mangungu amesema kwamba wao kazi yao ni kushinda tu wao kama Simba na kushiriki mashindano na sio kitu kingine. Hivyo mashabiki wasikatie tamaa timu yao, kwani mpaka sasa katika ligi imebakia mechi 9 kuhakikisha kwamba ligi hiyo inahitimishwa. Huku pia meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ali akielezea mipango na mikakati katika mchezo wao wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Namungo FC, huku pia akielezea swala zima la Benchika kuondoka na kumkabidhi rasmi sasa Juma Mgunda timu hiyo.
Ya Mwalimu Juma Mgunda tumemkabidhi timu rasmi mara baada ya kuondoka kwa Abdelhak Benchikha pamoja na wasaidizi wake wawili, na sasa rasmi ndani ya kipindi hiki timu itakuwa chini ya Mwalimu Juma Mgunda akisaidiana ama akisaidiwa na Mwalimu Selemani Matola. Kwa nini Mwalimu Juma Mgunda? Ni kwa sababu ya uzoefu aliokuwa nao, ubora aliokuwa nao, lakini vile vile Mwalimu Juma Mgunda ni mwajiriwa wa Simba Sports Club. Kwa hiyo anahamisha tu vitengo. Alikuwa Simba Queens na sasa anakuja kwenye senior team Kwa ajili ya kuisaidia Simba kumaliza msimu na hatimaye tuanze maandalizi kwa ajili ya msimu ujao.
Na asante sana tuambaye katika rubaa za kimataifa ambapo beki wa Chelsea Thiago Silva ataondoka klabuni hapo mwishoni mwa msimu huu wa EPL. Na Brazil huyo ambaye amejiunga na The Blues kwa uhamisho wa bure kutoka PSG mwaka 2020 amecheza mechi 151 akiwa The Blues. Ameshinda mataji matatu kwa wakati huo ikiwa ni pamoja na ligi ya mabingwa kwa mwaka 2020-21. Silva mwenye miaka 39 anasema mapenzi yake kwa klabu hiyo hayaelezeki na alijiunga na klabu hiyo wakati Frank Lampard alipokuwa meneja, na tangu wakati huo amecheza chini ya Thomas Tuchel, Graham Potter na Mauricio Pochettino kwa wakati huo. Sasa amecheza mechi 34 katika mashindano yote akiwa Chelsea msimu huu ikijumuishwa mechi 25 alizoanza kwenye Premier League. Lakini beki huyo wakati wa zamani wa AC Milan alichezeshwa kwa mara ya kwanza katika mechi 113 na Brazil. Amesema anatumai kwamba kurejea Stamford Bridge katika nafasi mpya siku zijazo, ikiwa ni moja ya kuwa kama kocha ama kuwa mtu mwingine kabisa katika timu hiyo, kwa sababu mapenzi yake ni kuendelea kubaki katika klabu ya soka ya Chelsea. Mimi nahitimisha hivi ndugu zangu kwenye habari za michezo, kwako.
Asante Nicholas Kiroko kwa habari hizo za michezo na burudani. Mtazamaji, tuhitimishe Tumaini Habari kwa kupata utabiri wa hali ya hewa kutoka TMA, utabiri wa saa 24 zijazo. Nikirudi nitakuja kukuaga.
Habari za kutwa nzima leo. Tafadhali mpenzi mtazamaji, ni kuombe dakika chache ni kuwasilishia utabiri wa hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Na picha za satellite kwa mchana wa leo zimetuonyesha upungufu mkubwa wa mawingu umeonekana katika maeneo mengi ya nchi, isipokuwa mawingu mazito yalionekana tu kwa kiasi kidogo katika maeneo ya ukanda wa Ziwa Victoria pamoja na sehemu zilizopo maeneo ya baharini. Huku mifumo ya upepo ikituonyesha upepo unatarajiwa kuendelea kuwa wa wastani katika maeneo mengi ya nchi, isipokuwa katika maeneo mwambao wa pwani yetu ya bahari ya Hindi, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 50 kwa saa ukitokea maeneo ya kusini. Hali ya bahari kwa ujumla inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa. Na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania ikitoa tahadhari, vipindi vya upepo mkali unaozidi kilomita 40 kwa saa pamoja na mawimbi makubwa yanayozidi mita 2 vinatarajiwa katika baadhi ya maeneo ya ukanda wa pwani ya bahari ya Hindi katika mikoa ya Dar es Salaam, Pwani ikijumuisha na visiwa vya Mafia pamoja na mkoa wa Tanga, Lindi, Mtwara na visiwa vya Unguja na Pemba. Ni vyema mtumiaji wa bahari na unaopenda kukaa katika fuko za bahari kuchukua tahadhari stahiki. Na mifumo ya anga ikituonyesha upungufu mkubwa wa viashiria vya mvua ni katika maeneo mengi ya nchi ukilinganisha na siku chache zilizopita. Kwa usiku wa leo ni matarajio yetu katika maeneo ya ukanda wa Ziwa Victoria kunatarajiwa kuna hali ya mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache, huku mkoa wa Kigoma ukitarajiwa kuwa na hali ya ngurumo katika maeneo machache, na maeneo mengine yote ya nchi yetu yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi yenye hali ya ukavu kwa ujumla. Lakini kwa siku ya kesho ni matarajio yetu pia kwa upande wa ukanda wa Ziwa Victoria kunatarajiwa kuna hali ya mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua, na mkoa wa Kigoma ukitarajiwa kuwa na hali ya ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo mengine yote ya nchi yetu yaliyosalia yakitarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi yenye vipindi virefu vya jua. Ni kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Kwa usiku huu hatuna la ziada, ni kuombe tena tukutane hapo kesho mida na nyakati kama hii. Asante na nikutakie usiku mwema.
Na mtazamaji, kwa utabiri huo kutoka TMA ndivyo wanavyotamatisha Tumaini ya Habari. Ni washukuru wale wote ambao wafanikisha Tumaini Habari kufikia hapo ulipo. Kwa niaba ya mwenzangu Nicholas Kiroko, mtazamaji mpendwa, ni kushukuru kwa kuchagua Tumaini Habari. Tukutane wakati mwingine, mara nyingine, na kutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata kutoka hapa Television Tumaini. Tukutane wakati mwingine, mara nyingine, na kuaga kwa heri kwa sasa.